Muhammad المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana kutoka na mnasaba mambo yanayofungamana na ibada yetu ya hija. Tulikuwa tumeanza kuidefine na kuieleza hija kwamba ni kitu gani. Tukasema kwamba hija ni alqasdu, ni ile kukusudia. Kilugha ni alqasdu, kukusudia chochote. Unasema hajatu nahwa fulani, maana kwamba nimekusudia upande wa fulani. Hiyo ndio kilugha tu. Tukasema kisheria ni qasdu baitillahi alharam linusuk, ni kule kukusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada, nayo ni ziara, ni kutembelea Masjidi Alharam wa mashair na matangazo yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liadai ibadati muayyana, kwa ajili ya kutekeleza ibada zinajulikana maarufu katika jambo kama hilo. Kisha tukasema kwamba kuna mambo ya kuyafanya ili ile hija yetu iwe katika kukubalika na ilete faida na athari katika maisha ya kiimani. Jambo la kwanza tulisema jana kwamba ujitahidi mali iwe mali ya halali na iwe ni katika ubora, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenyewe ni mzuri, ni mbora. Kwa hiyo hakubali kitu ambacho isipokuwa kilichokuwa bora. Liyakuni almalu alladhi tahujju bihi halalan tayyiba, lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Jambo la pili tukasema ikhtar min fawjik, uchague katika kile kikundi unachoondoka nacho au kundi utataka kuondoka nalo, uchague nani? Man yu'inuk, yule ambaye atakusaidia ala taati llah, juu ya taa ya Mwenyezi Mungu, wa hubbi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na atakusaidia juu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye amesifiwa, idha nasita, ukiwa umejisahau, dhakaraka, atakuwa anakukumbusha, wa idha dhakarta aada, na yeye pia akiwa umekumbuka mwenyewe atakusaidia zuri katika lile uliendalo. Jambo la tatu leo tukiendelea ni istighfar wa tauba nasuha. Kabla mtu hujataka kuanza safari kama hii na kuelekea katika maandalizi yake, kwamba ni kuleta istighfar sana na tauba nasuha, wa radd almadhalim, na kurudisha yale mambo ambayo uliyakalia kimabavu, li ahliha, kwa watu wake. Kukalia kimabavu kuna wakati inaweza kuwa kwa njia ya nguvu, au kukalia kimabavu kwa njia sio ya nguvu. Kukalia kwa njia ya nguvu maana yake kuna kitu cha mtu umekichukua kwa sababu labda ya cheo ulionacho, umekichukua kwa sababu ya power ulionayo, kwa sababu ya kutengeneza au kumkomesha mtu, kwa namna yote utakayochukua. Na kuna njia nyingine sio ya nguvu, ambayo ni ile tunapokuwa tunavunjiana zile heshima. Kwa unapokuwa umemsengenya mtu, utapokuwa umemfanya mtu ameingia katika tatizo kwa kauli yako, basi inabidi ufanyeje? Waraddul madhalim li ahliha, ni kurejesha yale mambo ambayo ya dhulma kwa watu wake. Hata mfano wake mtu pia umekopa pesa, Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi, unadaiwa, Jitahidi uende ukatake radhi kwa yule mtu na ruhusa yake kwamba bwana, mimi unanidai, lakini nimejaliwa kupata safari, haikutoka kwangu mimi, lakini nimeteuliwa. Basi kama katika hilo unaridhia nipate safari hiyo, au unasemaje katika hilo? Ndio jambo linalotakiwa kabla hujaenda ile safari, ili safari ile ilete natija. Kisha ikhlasu nia, kuitakasia ile nia, isiyo na kwenda kule kwa mambo mengine, mpaka Mwenyezi Mungu atukubalie ile hija yetu. Hilo ndio jambo la tatu katika mambo ambayo tunapenda kuyahusia katika maandalizi ya hija, kwa sababu ni ibada kubwa sana. Tumeambiwa fadhila zake ni kubwa kutekeleza ibada kama hiyo ya hija. Fadhila yake ni katika hadithi imekuja, ambayo hadithi iko katika mapokezi ya Imam Bukhari na wengineo, kwamba qala sallallahu alaihi wasallam, al-umratu fil umrati kafaratu ma bainahuma, kufanya umra mpaka umra nyingine inakuwa ni sababu ya kifutaji madhambi, ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kisha akasema wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na haji ambayo iliyokuwa njema na haji ambayo iliyotakasika haina malipo isipokuwa kuingia wapi? Kuingia peponi. Na janna ina maana kubwa sana, ina maana kwa eneo husika ambalo tunalijua sisi kwa janna, na ina maana ya kutengezewa hali ukawa unaishi kama katika janna. Riwaya nyingine pia ya Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mapokezi yake kwamba tabi'u baina alhaji wal umra, fuatanisheni kati ya hija na umra, yani fanyeni mutabaa, kufuatanisha. Tabi'u baina alhaji wal umra, fuatanisheni kati ya hija na umra. Fa innahuma yanfiyani dhunub, kwani hivyo viwili, hizo ibada mbili zinaondosha madhambi, na kitu kikubwa mtu anachopigania kuondosha madhambi. Wal faqra, na pia inaondosha ufakiri, kama jana tulivyosema katika moja sababu za kiuchumi pia mtu kujaliwa kwenda hija anakuwa pia amejisaidishia kupata wepesi wa maisha. Wal faqra, pia inaondosha ufakiri. Kama yanfi lkiru khabatha alhadid, kama vile inavyoondosha kile kisagio na kichungio katika ufuaji wa vyuma, inavyoondosha ile makapekape yale ya chuma na kuondosha ile matakataka mabaya, ikabaki chuma safi na chuma khalis. Na kama vile katika ufuaji wa dhahabu na fedha, basi nayo hija na umra inafanya hivyo. Walaysa lilhajjati almabrura thawabun illa aljanna, na hakuna katika hija ambayo iliyokuwa safi na kubalika isipokuwa ni kupata mtu pepo. Katika riwaya nyingine Mtume sasa anatuambia man hajja hadha albayta falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatu ummuhu, mtu yote aliyojaliwa kuhiji nyumba hii, kuitembelea na kuizuru nyumba hii, hakufanya rafath, hakufanya mambo machafu, walam yufsaq, na wala hakufanya ufuska, rajaa kayaumi, atakuwa amerejea kayaumi waladatuhu ummu, kana kwamba siku aliozawa na mama yake. Na hija mabrur ni hija gani? Tunaambiwa mara nyingi kwenye hadith kwamba hija iliyotakasika, hija iliyokuwa safi ni hija gani? Huwa alladhi la yukhalituhu ithmun, ni ile hija ambayo haijachanganyika na dhambi. Min hini ihramihi, tangu kule kuhirimia kwake, yani amehirimia katika hali sahihi, ameendelea katika usahihi, ila hini tahallulihi, mpaka anamaliza yuko katika hali ya usahihi, qalban wa ruhan wa jisman, anakuwa katika hali ya usahihi moyo wake, roho yake na pia kiwiliwili chake, kwamba hahitaji kumudhi mtu. Na ndio maana utaona katika akhlaqi zinahusiwa sana mwenye kwenda kuhiji anatakiwa awe na tabia. Kuna akhlaqi sasa zinaitwa hizi ni tabia za mwenye kuhiji.
Ikiwa wewe umeamua kwenda kuhiji, lazima ujipambe na tabia kama hizo. Nayo ni tabia tatu. Ya kwanza arrahma walhilmu tawadhu, kwamba kuwa na huruma, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu. Hizi ni tabia ambazo mtu anakwenda hija awe nazo. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo linasifia au linaipelekea hija yako itwe nini? Itwe mabrur, itwe hajjul mabrur au hajjatun mabrura. Ikiwa hizi tabia umezikosa, itakuwa kama ni watu wale maturisti tu wamekwenda wamerejea, kwa sababu kule kuna challenge nyingi zinatokea, kuna magumu mengi yanatokea, kuna vishindo, kupushiana, kufanya hivi. Sasa nataka wewe uwe na hali ambayo itakupelekea ibada yako isifiwe ni haji mabrur. Mara nyingine kuna makosa yanatokea, mtu anahangaika kupambana na sunna huku anavunja wajibu. Baadhi ya awamu wanakuwa wanapigiana, wanapambana akaguse Hajar Aswad aliguse mwenyewe, hali ya kuwa huku anawatia vikumbo watu, anawasukuma watu kwa sababu mwili wake umejaliwa na nguvu, anawaumiza watu, wakati kwenye hija jambo halitakiwi kabisa. Na ndio maana Mtume sasa akatufundisha njia tofauti tofauti za kutekeleza ile jambo, na unapata kama vile ulivyokusudia katika moyo wako. Na ndio hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaqi ndio tumeambiwa kigezo chetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kishindo na mtu katika, alikuwa akipata nafasi ufanye jambo, asipopata anaashiria. Hata mara ikatokea kwa ameashiria pia kwa fimbo yake, ikachukua ni moja katika sunna kuashiria Hajar Aswad. Lakini sawamu kwa ile shaghaf, mapenzi na nini, wanaacha wajibu ambao unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo ukijipamba na hizi tabia katika hija na mpaka baada ya hija, basi umefanikiwa sana tena sana, kwa sababu ya kupata nini? Alhaji mabrur. Tumeambiwa kwamba alhaji mabrur ni la yukhalituhu ithmun, halichanganyiki dhambi. Sasa wewe unapokuwa unapambana kukutana na Hajar Aswad huku unaumiza watu, maana yake ni dhambi.